Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona hapa HARMONIZE amemwandikia ujumbe mzito kwelikweli Madam Rita kwamba bwana amemsaidia sana yeye mpaka kuja kuwa HARMONIZE japo kwa kumkataa
So, okay. Yeah. Kwamba alinikataa lakini ndo kanifanya nikawa HARMONIZE.
HARMONIZE.
Kwa maana yake inataka kutuambia kwamba anataka kutuambia HARMONIZE kwamba alipokataliwa hiyo siku akaambiwa kwamba hapana, akapewa ile hapana, ilimpa hasira mara mbili yake, akasema kwamba acha
Kwa kumbe angeambiwa yes unaweza.
Mbona angebweteka. Kwa maana yake hiyo ilimpa chachu zaidi, akasema kwamba hapana, wamenikataa, acha nijitahidi, nipambane, je nionyeshe kwamba mimi naweza. Kwa hiyo sometimes ni kitu wanakwambia, mtu akwambia wanasema kwamba usiumie unapoambiwa no na mtu. Ila tu ichukue kama ile ni challenge na jaribu kuifikiria katika njia ambayo ni nzuri, kama kwa nini ameniambia no, kitu gani labda ameona kwangu.
Positive.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukajitahidi ukafanya kitu ambacho ni kuja kumprove kwamba wewe ulichosema, ulisema mimi no, sasa ni kuonyesha kwamba mimi ni zaidi ya no. HARMONIZE alifanya hivyo.
HARMONIZE bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha ambazo zinamuonesha akiwa amemuinamia, amemsujudia Madam Rita.
Okay.
Hii nadhani ni kumshukuru eh?
Lakini watu wanakataa hivyo, si unajua hivyo.
Ni imani ya moja moja sasa hiyo. Labda yeye anaamini kwamba hii ni heshima, kwamba nashukuru kwa yote uliyofanya kwangu.
Okay.
Unaona? Sasa HARMONIZE akaja akasema, you are stronger woman and the mother. Super proud of you. Umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Daima nitaendelea kukupa heshima na mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako za kukuza na kuendeleza vipaji. I love you and I respect you. Kwani naamini kila njia niliyopitia ndiyo njia sahihi ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu, ingawa kibinadamu haikumpendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangaye yeye aliye juu hakuna wa kupangua, wala ajuae kwamba wala ajuae. Ndio maana leo niko hapa. Thank you for BSS. Binafsi ilinishawishi zaidi kuwa mwimbaji na kutamani wanamuziki. Akamtagi pale Rita, Miss Rita, lakini akamtagi pale Salama Jabir, akamtagi pale Master J. Lakini mtu ambaye nadhani alikuwa anatakiwa muandikie huu ujumbe ni kwa sababu kijana wewe, nimekupita hapo nje.
Okay. Master J. Wewe ndio ulikuwa unafanya zoezi hapa. Ulikuwa unaimba
Nimekupita hapo nje, nilikuwa nasema ulikuwa unafanya mazoezi ndio. Sasa kijana huwezi.
huwezi kuimba.
Yeah, alafu haya hapa itu malaika.
Sio malaika.
Inaitwa malaika.
Malaika. Sawa, asante. Jeshi akaenda. Moyo ukawa unamuuma, akasema kwamba kwa, lakini asifa nageuza, anasema kwamba ilikuwa ni funzo fulani hivi ambao baadaye alikuja akaifanyia kazi. Akatamani mziki zaidi, akatamani kufika mbali zaidi kupitia mziki. Mpaka leo hii tunasema ni jeshi. Njia ngumu nilizopita, mkanipa na jina, mkasema niitwe jeshi. Konde Boy jeshi. Siku hizi wananiita Tembo ni jeshi. Okay?
Huyu anasema kwamba eti sigara inakupeleka vibaya, mtoto wa kiume anamsujudia mwanamke kama ndo Mungu. I say hii ni hatari na nusu. Ibra akaja akasema King, akaweka emoji hapa ya taji, alafu akaweka emoji ya kunyosha mikono juu. Lakini vile vile hapa namuona Salama Jabir akaja akasema kwamba she is, alafu akaweka emoji za love.
Okay. Kwamba ndio, huyu anafaa.
Madam Rita alikufanya ukawa wewe.
Ni strong woman. Sawa? Kwa maana yake yeye ndo alimfanya kawa HARMONIZE.
Alafu ni Salama na Master J.
Ndo alimkataa.
Madam Rita mara nyingi hizo migogoro ya kukataa watu aga. Yaani kama vile wagani sisi anataka wasanii wote. Yaani unasema akaja kaimba, akaimba sema yeah, yaani huyu hapa hawana yani, lakini kata ndo mchongo mimi.
Maana analiaga, yani watu wakiwa wanatoka yani analia. Sema yeye alitafuta watu imara.
Kwamba bana sasa mimi yani kila msanii akiimba aisi anajua ni andamana muache, lakini no, ni kwangu ni no. Alafu anachukua anaanza kunywa maji, salamu ameshasema, salamu ameshaongea no. Basi je, kwa kweli mimi kwangu ni no kubwa sana. Kwa hiyo unaweza.
Ila Madam Rita unaweza. Utafika mbali. You star.
Lakini no.
Huyu hapa akaja akasema, Ibra, mimi ni songwriter kaka, nahitaji support yako, naandika ngoma kali sana. Sponsor ndo sijapata. Watu wanaanza kuomba mpaka Ibra msaada sasa hivi.
Yeah, sana naweza kana nini unajua labda kama HARMONIZE umeshamjaribu afiki afikiki. Yeah. Lakini hawa unajua mtu akikwambia kwa mfano hiyo kwa wasanii, mtu akijitokeza akisema kama mimi ni na kipaji hiki ni songwriter, hiyo sio mtu wa kumwacha. Mtafute, ishi naye, afu msikilize.
Sasa kwamba Ibra, mambo vipi wadau? Unajua mimi sio team fulani, mimi ni shabiki tu wa mziki mzuri. Msanii yeyote atakayetoa nyimbo kali basi mimi namsupport. Kuna utata kidogo hapa. Kuna hii wanayoizungumzia kuwa ni EP ambayo katoa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanajua kweli hii ni EP. Naomba niwatofautishie kati ya album na EP. Kirefu cha EP ni kwamba kirefu cha EP au kifupi cha EP ili iitwe EP. EP inakuwa ina nyimbo nusu, yani kuanzia nyimbo 5 au 4 hadi 3 hadi 6. Inapozidi sana, na hapo nakuja kwenye nyimbo 10 au 15. Alafu mtu aite kuwa hii ni EP. No, tusidanganyane. Anasema twende kwenye mada. Diamond kachia album kwa yeye eti anasema ni EP. Anasema hiyo sio EP, bali hii ni album. EP hainaga nyimbo 10. EP ina nyimbo 5. Tuelewane jamani. Sawa eh? Alafu kingine, mtoto akishamkuza astaki aishi kwamba mtoto akishamkuza usitaki aishi kwako tu hadi uzeeni. Haiko hivyo. Huyo tayari ni Team Konde Boy.
Lakini akashaambia mimi sina timu yoyote, nashabikia muziki mzuri. Lakini akasema kwamba yeye kajaribu kuelezea EP nyimbo 6 mwisho sijui.
Kwamba EP ni kifupi cha album.
Okay.
Kwamba EP ni extended playlist, au sio?
Yeah.
Sasa unajua hata mimi hapo aga sielewi kwenye muziki. Muziki mimi aga sielewagi sana. Hata mimi naelewagi hivyo kwamba EP inakuwa ni
Na nyimbo hata nyimbo 4 EP au nyimbo hata mtu hata 3 anasema natoa EP.
EP. Nyimbo 5 ni EP. 7 ni EP.
Ni EP hiyo pia.
Si ndivyo? Kwa sababu kuna albamu ya nyimbo 14. Sasa kuna albamu ya nyimbo 20.
Ya HARMONIZE.
Ili tupate EP ya nyimbo 10.
Ya HARMONIZE.
Basi ipo.
EP.
Ya nyimbo 10.
Baba Levo alisema hata nyimbo 60.
Maana ipo hadi EP ya nyimbo 30.
Nyimbo 30. Hatari sana.
Anasema anatoa albamu.
Hata nyimbo 60 sijui. Upige nifunike 30 30 nyimbo 60. Na uwezo huo na nyimbo na magoma yapo.